Mchana ukitaka kupita njia ya mkato ndio inawagharimu.
Wanne waliokwenda kinyume na maagizo ya serikali za mitaa, wilaya pamoja na wizara husika ambazo zinazoshughulikia na masuala ya vileo hapa visiwani Zanzibar kwa tuhuma za kulewa mchana pamoja na kujihusisha na uuzaji wa pombe katika kipindi hiki cha Ramadhan. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hukataza katika nyakati hizi za kipindi cha Ramadhan kunywa hadharani pombe ama kuuza ni kinyume na taratibu ambazo zimewekwa. Operation kali ambayo imesimamiwa na mkuu wa wilaya Magharibi B Mheshimiwa Amor Manga. Kwenye mahojiano maalum, mkuu wa wilaya huyo anatoa onyo kali kwa wale ambao waliojihusisha na vitendo hivyo ambavyo vinatajwa ni marufuku hapa Zanzibar.
Mchana tumekamata watu wanne wakiwa wanajishirikisha na mambo hayo ya unywaji wa pombe. Kwa hiyo tumewachukua, tumewapeleka kwenye vyombo ili mahojiano yaendelee na kuona kwamba hawaonewi na taratibu za sheria zinachukua mkondo wake. Ile inakuwa kama kijumba kidogo na kina uzio. Kina uzio, kina fence. Sasa mule kwenye uzio, kwenye fence ndio mnakuwa mna kama buguza buguza. Huyo amri mazogo zogo ya walevi. Kwa mule ndio tunaingia kwa kushtukiza. Sasa mbona tumepiga stop mambo haya naye yanaendelea kwenu? Kwa muinuke mkajieleze. Kwa tunachukua wao, tunachukua na wale ambao wanasababisha, ambao wao ni wateja wao kuwauzia.
Kwa hiyo waliokamatwa ni wauzaji au wanywaji?
Waliokamatwa ni wanywaji na watu tumewakamata wakiwa wameshakunywa, na taarifa itathibitishwa na maelezo ya polisi, ambapo wao kama hawajajiridhisha wanapeleka kwa mkemia sample, ambao mkemia yeye ana approve kwa kusema yes, ndio anajihusisha na uuzaji, kuwapimia wenziwe na kwa nini wenziwe. Wale wengine ni wateja walikwenda kununua, lakini tumewakamata wote, tumewapeleka polisi mazini na hatua za nidhamu zinafuata dhidi yao. Na manispaa wametoa taarifa, hasa manispaa yangu ya Magharibi B, nimesikia mwenyewe kwamba tunapiga marufuku na tunatoa katazo na tunasimamisha shughuli za uuzaji wa pombe. Sasa inapotoka huko sasa inakuwa sasa ni jambo letu ulinzi na usalama sasa wa kuona sasa, je, kuna watu wanakiuka hii sheria? Kuna watu wanakiuka haya maelekezo? Lakini kuna watu wanajitoa fahamu, hawataki kufuata. Kwa hiyo kinachofuata pale ni operation tu sasa. Team zinaanza kuingia mchana, jioni, usiku. Na ndio maana leo masheha nimezidi kuwa cock, nimezidi kuwa cock moto leo. Nimezidi kuwatia utambi. Wahakikishe hakuna minyaya ya pombe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye sheria zao, na kuondoa kabisa vilabu visivyokuwa rasmi. Maana yake operation ni endelevu. Kuuza pombe hakuna shida, muhimu kukata kibali. Na kwa mwezi wa Ramadhani kibali hakitatoka, maana yake kutakuwa hakuna pombe inayouzwa. Sasa ukitaka kufanya magamgamu, ukitaka kupata shortcut, ukitaka kupita njia ya mkato, ndio inawagharimu. Kama itavyowagharimu hawa ambao itakuwa mfano kwa wengine.